Hizo hemocytoblast ndio ambazo zinaweza zikadivide au zikatengeneza aina mbalimbali za seli. Sasa hizi hemocytoblast zenyewe zinaweza zikadivide zikatengeneza aina fulani za seli ambazo zinahusika na aina mbalimbali za seli tofauti na hizi seli za kawaida tumesema labda red blood cell, white blood cells, labda kuna seli mbalimbali ambazo zitakuwa zinahusika na damu, labda zinaweza zikatengenezwa kwa kudivide in one side. Lakini ambapo tuta concentrate leo tutaangalia huu upande mwingine ambao kuna seli ambayo inaweza zika develop kutoka kwenye hii hemocytoblast ambayo ni immature, ni kama immature cells ambayo inaweza ikatupelekea tukapata hizi blood cells zikazalishwa kwa namna ule. Kwa hiyo hizi nazo sasa hizi inaweza ikajidivide hii hemocytoblast ikatengeneza seli kuu za aina mbili. Ambapo katika seli kuu za aina mbili tunaweza tukapata kundi la seli ambayo tunaziita ni myeloid stem cells au tukapata kundi lingine tunaita lymphoid stem cells. Kwa hiyo tunaweza kuwa na myeloid stem cells au tukawa na lymphoid stem cells. Hii ya lymphoid ni rahisi tu. Ambapo kwenye lymphoid maana yake tunaweza tukasema tu kwamba okay, lymphoid stem cell imetokana na neno lymph. Lymph maana yake ni seli ambazo zinazalishwa labda huko kwenye lymphatic system. Kwa hiyo lymphoid stem cells ni seli ambazo baadaye tutatengenezea kitu kinaitwa lymphocytes, ambapo lymphocytes ni aina ya seli nyeupe za damu ambazo tutakuja kuziangalia hapo hapo mbele. Kwa hiyo hiyo imeenda very specific na inaweza ikakumbukwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo ikatengeneza kundi la kwanza la seli ambayo inaitwa myeloid stem cells na kundi la pili linaitwa lymphoid stem cells. Kwa hiyo kwenye lymphoid stem cells zenyewe zinaendelea kudivide na kudifferentiate na kupata kundi la seli ambayo tunaita lymphoblast. Kama vile tulivyoona blast ni immature. Kwa hiyo lymphoblast ni kama immature lymphocytes. Kwa hiyo lymphoblast sasa zile lymphoblast baadaye ndio zinaendelea kudevelop into maturity, basi baadaye zinaweza zikatengenezea makundi makuu matatu ya hizi white blood cells tunazoziita lymphocytes, ambazo kuna kundi ambalo tunaziita T lymphocytes, kuna kundi ambalo tunaita B lymphocytes na kuna kundi ambalo tunaliita natural killer cells. Za natural killer cells, kwa hiyo kila moja ina namna yake, lakini zote hizi ni aina za lymphocytes ukiangalia kwenye makundi pale yale ya white blood cells, hizi seli nyeupe za damu. Kwa hiyo in a simple way, kwa hiyo inatoka pale ikitoka pale kwenye stem cells inakuja kwenye mesenchymal cells, baadaye tunapata hemopoietic stem cells au inaitwa hematocytoblast, alafu hematocytoblast ikija ikidivide ikatengeneza lymphoid stem cells, lymphoid stem cells inaweza ikaja baadaye ikadivide, alafu baadaye ikaja ikatupa lymphoblast. Lymphoblast ndio ina develop inakuwa lymphocytes, ambazo zile lymphocytes baadaye zinaweza zikaja zikagawanyika zikatupa makundi mbalimbali ya cell. Sasa development yake inatofautiana kwenye sites. Kwenye lymphocytes is actually mwisho wa siku huwa zina develop, zinaweza zikaanzia pale kwenye bone marrow, lakini baadaye zikaja maturity na kukamilika kuwa cell inatokea kwenye lymphatic system. Kwa hiyo au nyingine zinatokea maandalizi yake na kutengenezwa kwake kunatokea kwenye lymphatic system, na ndio maana imetokea jina lake zima limebeba lymph, like lymphatic system. Sasa hizi lymphocytes kwa hiyo zinaweza zikatokea kwenye site mbalimbali. Kuna zile organ ambazo ziko karibu zinahusiana na utendaji wa lymphatic system, kama vile tunavyosema labda organ inaitwa thymus. Ile thymus inatupa T. Kwa hiyo kuna cell inaita T cells. Kwa hiyo kuna cell tunaziita hivyo. Kwa hiyo T cells ni aina ya white blood cells ambazo ile T ni thymus, maana yake zinazalishwa kule kwenye thymus au development yake inatokea kule kwenye thymus ambayo ni sehemu ya lymphatic system ambazo nazo zina namna ambazo zinaweza zikapambana na magonjwa kwa namna hiyo. Lakini pia kuna B lymphocytes. B lymphocytes nazo pia ni sehemu ya lymphatic system ambayo inaweza ikazalishwa kwenye sehemu mbalimbali za lymph nodes au kwenye lymphatic system, inaendelea kule kuwa matured, ku develop into maturity kule kwenye lymphatic system. Alafu kuna hii kundi lingine inaitwa NK cells au tunaita natural killer cells, ni aina pia ya lymphocytes au white blood cells ambazo zinaweza zikadevelop zikadifferentiate into that one. Kwa hiyo hizo pia zinaweza zikaendelea kujidifferentiate. Labda tutaangalia kwenye concept kuhusu white blood cells kidogo, ambapo tutakuja kuona jinsi inavyokuwa. Sasa hiyo ni upande wa kwanza wa lymphoid stem cells. Kwa hiyo kwenye lymphoid stem cells kwa tutapata hizo lymphoid stem cells ambazo zenyewe zitadevelop into lymphoblast. Kwa hiyo lymphoblast ambayo ni mature lymphocytes, baadaye zile lymphoblast zitakuja kudevelop kutengeneza lymphocytes.
Ambapo lymphocytes inaweza ikawa B cells au B lymphocyte cells au ikawa T cells au inaitwa T, tunaita T cells actually, lakini pia tunaweza tukawa na kundi lingine ambalo inaitwa NK au tunaita natural killer cells. Okay, sasa ukiangalia kwa mfano kwenye hizi cells zenyewe, hizo lymphocytes ambazo tumesema kuna natural killer cells, kuna T lymphocytes, kuna B lymphocytes, zenyewe zinaweza zikaendelea pia kujidivide huko zikawa kwenye makundi makundi tofauti ambapo baadaye yanakuja yanatupa functions mbalimbali. Kwa mfano huyu T cells au tunaita T cells au tunaita T lymphocytes zinaweza zikajigawa kwenye makundi makuu mawili ambapo kuna ambao tunaitwa cytotoxic T cells. Cytotoxic T cells, lakini pia tuna kundi lingine ambalo tunaziita helper T cells. Helper T cells kwa mfumo mwingine tunaziita CD4 cells kwa sababu zinakuwa na markers fulani ambazo zinaitwa CD4 hapo kwenye surface actually. So helper T cells. Lakini ukiangalia kwa mfano kwenye hizi B cells au inaitwa B lymphocytes, B lymphocytes zenyewe zinaweza zikawa pia kwenye makundi mawili ambazo zikajidivide zikawa kwenye makundi tofauti tofauti mawili, ambapo kuna kundi linaweza ikawa plasma cells kwa part au zikawa kundi la pili linaitwa memory cells. Si unaona umuhimu kwamba hizi lymphocytes ambazo zinahusika kwenye kutengeneza sana antibodies hizi ni sehemu muhimu sana ya kinga mwili. Hata watu wanaotaka kutengeneza vaccine kuna sehemu fulani inabidi wafanye study kubwa sana huko, na ndio hiyo tujaribu kueleza siku moja kuhusu PBMC, peripheral blood mononuclear cells, ambapo kuna katika kundi fulani ambako kanakuwa targeted kwa ajili ya kusoma immunity, immune system jinsi inavyoweza kuwa na impact kwenye baadhi ya cells ambazo tunaweza baadaye tukazitumia kwa ajili ya kigezo cha kutengeneza chanjo ambapo tunaita ni vaccine kwa hapo baadaye.